Nyumba tulikuwa na nyumba tatu ambapo mimi niliumwa nikasafiri huku na kule kwa ajili ya matibabu. Na unajua kabisa mtu unapokuwa unaumwa unatetea roho yako. Huwezi kutetea nyumba, magari, watoto. Nilikuwa na stiki kutetea roho yangu, maana ni kama mtu umeguswa, ukaguswa ngozi, ikafikia sasa unaguswa roho yako. Namshukuru Mungu aliyenirejeshea roho yangu, ananirejeshea na mali zangu zote. Kwa sababu ukiangalia nyumba, nilikuwa na nyumba tatu Sakina ninapoishi sasa hivi. Kuna nyumba ya Majengo ambayo kwa sasa anaishi huyo mke mpya wa Julius na watoto wake. Japokuwa nilienda pale kipindi huyo mtoto wangu akiwa pale. Sasa nikawaza hata nikimfukuza ule mama, nikaangalia wale watoto wanafanana na watoto wangu. Pia wale watoto ni wa Julius, ni damu ya Julius na watoto wangu. Kwao nimewapa muda kidogo waangalie namna nyingine, lakini ile nyumba ilikuwa ni mali ya familia ya kwangu mimi Julius na watoto. Nyumba nyingine ya Moshi pia ile mama yetu, mama Julius ndo anaishi sasa hivi, japo yana ya kwake hapo pembeni. Sasa huwezi ukasema unamfukuza mama maana ni mzazi, lakini bado tu ni ya familia yetu sisi na Julius. Hizi ni za familia. Yaani chochote tulicho mimi Julius tukikutana tulikuwa hatuna nyumba wala magari. Lakini chochote tulikipata nikiwa mimi na Julius kama familia ni mali ya familia, na maanisha Julius, mimi na watoto pamoja na familia zetu. Sawa, lakini Neema ambaye ni mke mpya wa Julius, kama kunacho alikipata akiwa na Julius miaka 5 ni cha kwao, mimi sijakiingilia, lakini kwa nini wao wanaingilia hivi vya kwangu? Kwa vote tulivipata kwa ule muda mimi na Julius ni vya kwetu, sio vya Neema wala ndugu zake. Nyumba yangu ya Sakina ina thamani ya milioni 200 na ile ya Majengo inaenda milioni karibia 100. Ile nyumba ya Moshi pia ni ya thamani, japokuwa kiwanja kile ni cha wazazi, lakini nyumba zote ni nyumba za thamani kubwa. Kiwanja cha Namanga chenye bucha kiliuzwa, kesi zikiendelea za talaka. Kwa hiyo haina shida, maana inaonekana kiliuzwa lini. Kiwanja changu cha Moshi nina title yake, hicho hakina neno, kiko wilayani. Kwa mimi vitu, yani kwa ujumla vitu vyote mimi nina umiliki, sina hofu, sina hofu.
Na una mashaka
Sina mashaka ni yule aliyeuziwa kibatili au yule anaishi pale Kinyamera. Kila mmoja yani nimempa muda tu wa kutafuta pa kuishi. Unajua kakaangu, sisi tulikuwa tuna ni kama tu asili ya magari. Mimi babangu alikuwa ni dereva wa malori, kila mtu anajua babangu alikuwa dereva wa malori. Kwa babangu alikuwa anamiliki sana chuma. Alikuwa dereva wa malori, lakini baadaye alikuwa ni mtu ana magari, mafiati, Nissan, zile gari nyingi tu za kizamani. Na Julius naye babake mkubwa, hata babake walikuwa ni mzee, alikuwa huyo mzee Sauti ya Dume, alikuwa mzee Thomas, ni watu pia walikuwa ni watu wanamiliki chuma. Kwa ile asili tu ikaja kwetu. Mimi nilikuwa na Scania 4, tumeshakuwa na Fuso. Mara ya mwisho ndio hiyo sasa Cruiser tunayoongelea tuliuza kwa pamoja. Kuna gari nilikuwa natembelea mimi Vanguard ambayo Neema alipewa hii gari.
Neema ni nani?
Neema ndo huyo mke wa Julius. Kuna gari IST, kuna gari Suzuki ambazo ziliuzwa hapa kesi zikiendelea. Lakini ukienda TRA umiliki unaonekana pale kwamba hizi Scania 4 ambao ni vichwa vinne, trailer 4 zina umiliki wangu Sabina pia. Kwa vovote hakuna ambacho kinaweza kikanyang'anywa, labda kile tumeuza kwa maridhiano, kwa maridhiano. Ndio nilikuwa nataka niombe serikali, silalamiki, kila kitu kinaenda sawa mahakamani, japokuwa wao wameomba malori yote tugawane pamoja na pesa nipewa kutengeneza na faida ile waliipata kwa kipindi kile. Na mimi ndo nilikuwa naomba pale TRA kuna in charge anaitwaga Damiani, kuna wale wakina Mzirai, Matilda, TRA na watu wengi. Labda kama atakubali mkuu wa mkoa hicho kikao nilichoomba pale kwake cha sasa nitakapokabidhiwa vitu vyangu, maana sasa hivi hamna kificho tena. Tulivyoamua vitu vyetu viwe hadharani, viwe hadharani. Mimi kaka nina ndoto za kuja kumiliki magari mengi, mali nyingi, na ndio zilikuwa ndoto zangu zilikatizwa. Nitakuwa na miradi, makampuni.
Sasa ili nisije nikakutana tena na haya matatizo, nilikuwa naomba TRA yule bosi wao anifundishe, yani nifanye nini kipindi kingine nisikutane na matatizo kama haya. Maana mpaka sasa tunavyoongea kakaangu, mimi magari yote haya hizi Scania ambao kuna trailer 800, kuna T822 BZN trailer, T290 CDN chassis, kuna T502 CVG chassis, kuna T932 DFY chassis, kuna T481 BYJ chassis, kuna T833 AST trailer, T782 BVX trailer, T216 DFQ trailer. Haya magari yote 8 yana umiliki wangu Sabina pale TRA. Lakini huwezi amini kaka, mimi nilishai kulala njaa mgonjwa. Mimi nilishai kuchangiwa na Wamasai chakula. Magari yangu kama haya yakitembea barabarani, mimi na watoto tunasota. Nikifata mali zangu popote naambiwa nenda mahakamani, nenda mahakamani. Sikupaswa hata kwenda mahakamani, nilipaswa tu nichukue funguo za gari, niweke gari zangu nyumbani. Ndio maana naomba TRA pamoja na watu wenye kujua sheria wanifundishe nisipitie tena mambo kama haya. Tunaposema trailer chassis, kule TRA tunasema trailer ni gari, chassis ni gari. Kwa hiyo ina maana ni gari, yani sijui nisemeje unielewe, lakini tunapoenda TRA inasema Sabina na gari 8. Trailer chassis, trailer chassis, mbali na makontena.
Na sasa hivi hayo magari yako wapi?
Makontena vile hayakuwa na umiliki wa TRA, yaliuzwa yote, yameuzwa baadhi. Gari ziko pale polisi mbili ambazo zinasemekana, moja nzima, ile moja mbovu mimi nichukue wanirekebishie. Lakini pia hata mbali na mimi sijakubaliana na hayo, mimi nilitaka gari moja nzima kabisa inayotembea barabarani na tela yake na kontena, na moja angalau basi kama nitairekebisha. Lakini pia nilikuwa naliomba jeshi la polisi kwa sababu ndo walinisaidia kupata haya magari kwa haraka na mheshimiwa mkuu wa mkoa kabla kesi hazijaanza. Pale tulipokuta gari zinachinjwa, tuweze kurudi pale, ni ombi langu, ili tukakusanya yale mabaki yaliyobaki mle pamoja na spare tulizokuta zimeondolewa kwenye gari, kwa sababu kama kipindi hiki cha mvua zile gari pale zinaendelea kuharibika. Sasa nikienda mahakamani kuomba stop order, ndo Julius na watu wake wanaomba, tunaomba sana tumalizane na Sabina kwa namna yoyote, tusivunje kampuni, ni hasara. Lakini sasa sijajua vile vitu pale kwa wale watu gereji tumewaachia tu, hatuwajui, hawana uchungu na mali zetu, tumewaachia vifaa vya thamani pale gereji. Je, tutavikuta kwenye hali gani mpaka leo? Maana siwezi kwenda pale mwenyewe bila polisi. Na polisi wananiambia tayari hii ni ya mahakamani. Mahakamani nako wanasema kwa nini polisi waliacha. Unaona eh? Kwa kaka hapa sasa nimebaki mimi, sehemu yangu kuu ya kunitetea ni waandishi wa habari, polisi na mahakama. Na ninaamini kwamba hivi vyombo vyote vya haki, vikaamua kuwa vinashirikiana mbali na kupeana mzigo au kupeana mashindano, watu watafikia malengo kwa amani. Kwa mfano kakaangu, mi kuna kesi tu pale polisi, polisi waliingilia kati. Kama kaka mmoja alinidhulumu pesa nyingi, ni majembe. Alituchezea sana akili zetu Julius na mimi, kudanganya na kamata mali zetu tunavodaiwa na benki. Lakini alivyosema tuende mahakamani, polisi waliingilia kati, wakamwambia lazima umlipe huyu dada pesa zake hapa hapa, maana ulichukua na ni kesi. Sasa hili swala la polisi wanasema hii kesi ni ya madai, ni ya mahakamani. Ukienda mahakamani labda hii kesi ni ya polisi. Ukija kwa waandishi wa habari nao unakuta wanaogopa kuingilia vitu vya huku na huku. Kwani kaka, nchi ni ya wakwetu, sisi wote ni wananchi. Mradi usiende kwa fitna wala usiende kwa siasa au kwenda kwa uchonganishi. Mara ya kwanza kabisa nikianza kesi zangu nilikuwa na mwanasheria anaitwa Ngemela. Ni mwanasheria mzuri ambaye alisimamia kesi ya Sabaya vizuri. Na huyu mwanasheria wangu, yani kwa ujumla ni mwanasheria mzuri sana, lakini alipata dharura ya familia yake Dar es Salaam, akaniomba uzuru.
Lakini kabla ya hapo nilishawahi kwenda ofisi za wanasheria wengi, wakanifundisha kuandaa nyaraka zangu, wakanifundisha namna ya kupata confidence na kunifundisha sheria. Kwa hiyo ina maana kama umeenda ofisini kwa mtu ukakaa naye masaa matatu manne, hata kama hakuhudhuria kwenye ile kesi, lakini amekusaidia, lazima umshukuru. Ndio maana mimi nasemaga Ngemela, Ahmedi, Wajiku ambaye anaitwaga Nkia, kuna wanasheria wa Tanganyika Law Society Baraka, Muhammad yule sekretari wao, Maeda, kuna wanasheria wanaitwa wale wa Tonari. Swala lingine kakaangu, unajua kuna mambo yameishia pale polisi salama kabisa. Kuna mambo kakaangu naona mahakamani nako yameenda vizuri. Kuna kesi ambazo pia mahakamani zinaenda vizuri kabisa, sina hofu na mawakili wangu, sina hofu na hakimu. Yaani Mungu amenipeleka kwa watu wote ambao ni watumishi wa Mungu. Kwa mfano kuna jaji mmoja anaitwa Ndumbero, ninamwamini kabisa, ni mtumishi wa Mungu, atafanya vizuri. Nina jaji anaitwa Jaji Jennifer, ni jaji mzuri sana. Nina jaji huyo wa Moshi ambaye anaitwa Jaji Kilimi, ni mzuri. Yaani sina hofu kwa kesi zilizoko mahakamani, nadhani wakili wangu Boniface atazizungumzia zote, zinaenda sawa. Lakini kuna watu tuliwakopa pesa milioni 250, bahati mbaya Julius na rafiki zake wakaondoka na ile pesa, lakini mkopaji akiwa ni mimi Sabina. Hii pesa ilikuwa milioni 250, dhamana ilikuwa ni nyumba na magari. Na hata sikujua ilikuwaje tukakope pesa nyingi. Nilikataa kabisa, kwa nini tukope pesa nyingi hivyo na tuna asset nyingi mno zinatuingizia pesa. Lakini kaka, ukishakuwa na mali, walaji ni wengi, washauri ni wengi. Kwa wale walimshauri mume wangu, mzazi mwenzangu, walijua kabisa wanakompeleka ni ili wakampiga ile pesa. Akiwepo rafiki yake, ndugu yake anaitwa Vicenti, na pesa ilidhulumiwa na mtu anaitwa Samora yote. Wakienda huko kukata magogo huko Mtwara yaende India. Japokuwa sisi tulikuwa sio wafanyabiashara wa magogo, tulikuwa tunauza mazao, vipodozi vya jumla pamoja na magari. Kwa kilichoendelea pale pesa ilipopotea kaka, tayari hatuna maelewano watu wawili. Sasa kutokana na kukosa ile connection mimi na Julius, mimi nalipa, Julius analipa. Saa ya mwisho hii pesa imezidi benki zaidi ya milioni 100. Na hili swala ni lifanyike kwa mkuu wa mkoa nao wakiwepo, ili mimi niweze kurudishiwa ile pesa yangu pamoja na zile pesa nilikuwa napigwa penalty. Kwa sababu kulikuwa kuna haja gani kaka? Yote imekuja watu wameona sisi hatuna maelewano, kila mtu ananufaika pale. Ni mambo magumu sana kakaangu. Mpaka sasa mimi pesa nimeshalipa zaidi ya milioni 380, kitu ambacho nilitakiwaga nilipe 280 tu. Ndo nataka waje sasa mbele. Mimi sitaki tena kakaangu kuongelea vificho. Mimi nataka chochote sasa hivi kiongelewe hadharani ili na watu wengine wajifunze. Kuna watu wanapitia mapito. Amekopa milioni 3, kama uliona kwa mkuu wa mkoa mtu kakopa milioni 3 kauziwa nyumba milioni 60. Sasa ndo haya inaitwa mkopo umiza, mikopo si ndo kausha damu. Kangu watoto niko nao kwa sasa. Baada ya ile kesi ya talaka, Julius alipewa custody ya kukaa na watoto kipindi cha shule, mimi cha likizo. Kwa kilichoendelea pale, watoto wale walichukuliwa wakapelekwa shule za mbali sana, ikiwemo Sengerema, mwingine alipelekwa shule ya Mara, Tarime na huko Kigoma. Kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kuwaona, na nimezoea kila mwezi kwenda shuleni kuwasalimia watoto wangu tangu wakiwa la kwanza niko nao hadi la saba nimewasomesha mimi, kwa sababu nilikuwa mwalimu shule ya Lucky Vincent Kilimanjaro. Hivyo ni mwishoni sekondari pia nimekuwa nao. Kwa hapa mwishoni walivyopangiwa serikalini ndo wakapelekwa hizo shule za mbali kutengwa na mimi, lakini tayari huyu mdogo alikuwa kwa mama wa kambo, nimeshamchukua pia niko naye. Kwa swala la watoto walina shida, na nashukuru serikali na washukuru wote walionisaidia kuwapata.
Watoto wako walipelekwa hizo shule na nani ambaye aliwapeleka?
Mawifi zangu ndo walishadadia pamoja na yule mke mdogo wa Julius. Shule ya Sengerema ni shule nzuri japokuwa ni mbali, na ndo shule alisoma rais wetu Magufuli. Shule ya Tarime ni shule nzuri, niliwapenda walimu, Na pale mtoto wangu nilimkabidhi kwa mwalimu wake ambaye ni mlezi. Unajua mtoto wako anapokuwa mbali, alafu wewe haujui yuko wapi na shuleni hawaruhusiwi simu, ni ngumu wewe kusema mwaka mzima ndo miezi 6 au mwaka mzima unaijua tabia ya watoto. Mimi nilishawahi kuwa mwalimu. Wazazi wengi wamewatelekeza watoto shuleni, hawataki mawasiliano na walimu, hawataki mawasiliano na matroni. Mzazi anajua tu nikishampeleka mtoto wangu bodi nimetua mzigo. Lakini kuna vitu vya kufuatilia sana vya kiroho na vya kimwili vya watoto mbali na vya darasani. Kwa hiyo nimempata mwalimu wake mzuri pale mlezi, tukakabidhiana mtoto vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nakuwa napata taarifa, nina amani.